Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo nipo sokoni na kuja piga story na kina dada ambao wanauzauza biashara vidogo vidogo, tomate, cabbage na kadhalika, tuweze kujua changamoto za kazi ambazo wanazopitia na maneno ya kashfa ambao wanakuwa wanatolewa na wenzao mtaani na kusema kuwa wenye wanakosa kazi ni wanakuja sokoni kuja kujiuza. Je, tunataka tujue ni kweli wanakuja kujiuza au wanakuja kutafuta riziki yao? Bwana, niite J4G kijana wa Tanzania. BS Camera nikiwa na Maston, director fulani hivi amazing, kijana tu ukimwona hivi ni mdogo sana lakini anafanya vitu vikubwa, video, audio, so ukitaka music, msiba, sherehe, movie, vyote ambavyo unavyohitaji mtafute Maston Facebook, utawasiliana naye, utapata vitu vikali kwa muda wa wakati. Tuanze tu sokoni, tuongee na watu wa sokoni tuweze kujua changamoto na maneno wanapokeaje. Let's go. Bana, kama unavyoona hivi ndio nimeingia sokoni, nikasoko kadogo hapa kijijini kanaitwa Kariakoo. Kanafananishwa na jina la Kariakoo, na nakuja kuongea na madada zangu hapa tuweze kujua changamoto za kazi na kashfa za madada za hapa na pale wanakuwa wanakutana nazo. Niko na dada hapa mrembo. Dada, mambo?
Poa.
Kwa majina?
Naitwa Zuena.
Dada Zuena, tuambie ni changamoto gani ambayo unakutana nazo sokoni?
Ni nyingi tu.
Kama ipi ambayo wewe inakuwa inakusumbua sana?
Changamoto ni nyingi kufuatana na biashara vyenyewe. Kuna mara kwenda kurangua nakutana na changamoto nyingi sana. Kama vile wasungusungu kule kwa Warundi, vyote vinawezekana.
Achana na hiyo hapo ya serikali, kwa maana kuna BASATA. Tuambie changamoto ya biashara vyako hivi vidogo vidogo, nyanya, karanga, hizo cabbage, unakuwa unapata changamoto gani wewe kama ukisha virangua vitu kwa navyo nyumbani?
Changamoto mara vinaharibika au utakuta labda vinaharibika kwenye shamba, vyote vinawezekana.
Hivi kweli faida ambayo unaipata kwenye biashara vyako hivi vidogo inakuwa na kizi mahitaji yako?
Yanakizi tu ndogo ndogo ila sio sana.
Kuna wengine ambao wanakuwa wanasema kuwa mnakosa kazi maana mnakuja sokoni kujiuza. Wewe kama wewe unaweza ukawaambiaje mabinti kama nao ambao wanaongea hivyo?
Ni ukosefu tu wa nidhamu na akili vizuri vizuri. Kwa sababu gani? Mimi nikija shinda hapa sokoni napata zile angalau kidogo kidogo, ile 100 100 napata naingiza. Lakini akishinda nyumbani sipati kidogo. Ndio hivyo.
Kwa hiyo kati ya wewe na yeye nani mpumbavu zaidi?
Yeye
Unaweza kumwambia nini mtu kama na huyo?
aje kutoka kwangu.
Aige kutoka kwako. Bana. Haya bana, wanakuambia iga kutoka kwake. Hivi tomato unakuwa unangua bei gani?
Kuna za 500 500, 600 500. Unakuja kuweka 400 500 au 300 500.
Ulianza kazi hiyo kwa miaka mingapi?
Mimi kama miaka 15 hivi.
Mpaka sasa hivi miaka mingapi kwenye kazi?
Miaka mingapi kwenye kazi na hivi nakaribia kama miaka kama 10 na ngapi hivi. Nimeshakawa.
Na ni faida gani ambayo umeshaiona kwenye biashara vyako wewe?
Ni nyingi tu. Nikitaka kununua kiatu, nikitaka kununua mafuta napata hapo hapo hivi.
Shemeji yupo?
Yupo.
Shemeji anapata raha kweli.
Ni hatari.
Haya bana, acha nikutakie biashara njema.
Asante na mimi nashukuru.
Haya bana, baki na pambana na soko yako.
Sawa, mchana mwema.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, kama unavyoona dada zangu wanaishughulisha na biashara vyao vidogo vidogo vya tomate, vitunguu, cabbage, na amekuambia kuwa wapo sokoni kwa sababu kutafuta riziki vidogo vidogo vile. Hawezi akakeka na chupi mafuta kwa sababu ana biashara vyake vidogo hivi. Na wewe ambao unakaa nyumbani na kusema kuwa wanakuja sokoni kwa sababu ya kujiuza, kumradhi, wewe ndio mjinga. Kwa hiyo wewe jitahidi, dada alikwambia muige, uwe kama yeye. Usionekane nyumbani tu kwa maneno mengi sana na kumtoa kashfu kwa wachuuzi hawa, unakuwa unakosea. Nimekutana na dada mwingine yuko hapa, nataka niongee naye. Mambo vipi?
Poa.
Maisha vipi?
Salama.
Kwa majina?
Tumemshukuru Mungu.
Majina pale unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mwangaza Dialo.
Mwangaza. Na wewe tunakuona upo sokoni hapa.
Abe?
Tunakuona wewe unauza vitu sokoni.
Nauza vitu sokoni.
Changamoto gani ambayo unakutana nayo hapa sokoni?
Changamoto ni nyingi sana kakaangu. Changamoto tunapitia sijui katika biashara, sijui tomate, samaki. Unaweza ukaenda kurangua tomate sijui 600 500, ukaja nyumbani ukaweka ndani, eti kesho utakuja kuuza.
Yeah. Ndio.
Nusu ikawa imeharibika, ingine nusu kauza. Na ile nusu takayopata, namshukuru Mungu. Ukiomba usikate tamaa.
Mpaka sasa hivi una miaka mingapi kwenye kazi yako hii?
Mpaka sasa hivi nilianza na miaka 16 mpaka hivi na miaka 29.
Una miaka 29. Una miaka 16 mpaka 10, una miaka mitatu vile.
Tumemshukuru Mungu kakaangu.
Tuambie, kuna wengine ambao kwa nyumbani wanakuwa watoa maneno makali na kusema kuwa mnakosa kazi ndio maana mnakuja sokoni kuja kujiuza. Sasa wewe kama wewe una uwezo ukawaambiaje wale wenzako ambao wanatoa maneno kama nayo?
Mimi naweza nikawajibu kuja sokoni ni kitu cha maana sana, kwa maana utahangaika na kitu kama unachuruza sokoni. Waachane na mambo ya nyumbani, bora tuje sokoni, sababu nyumbani utakosa hata ile ya kula, utatamani utembee na mwanaume ili upate ile pesa ya kula nyumbani.
Kwa hiyo unataka kusema kuwa wenyewe ndio wa malaya, sio nyie.
Sio sisi, sisi tumemshukuru Mungu sababu tunatafuta kwa nguvu zetu na mikono yetu, kwa jasho. Ukipata unatumia, usipopata unamshukuru Mungu, siku nyingine unaenda rangua.
Kwa hiyo unaweza kumshauri nini?
Mimi naweza nikamshauri ya kwamba wasio wanasema watu wa sokoni ni wajinga, kwa sababu wao wanapata starehe zao na sisi tuna mambo yetu. Kwa hiyo waachane mambo ya nyumbani, watafute vitu vya pesa.
Haya, okay, asante, acha tukutakie kazi njema.
Haya, asante.
Haya bana, tuko sokoni na pia piga story na dada kama unavyoona. Kuna mwingine dada hivi ana mrembo anafika. Dada habari? Dada, dada amekimbia. Bana, bado nipo sokoni. Niko zangu sokoni hapa kama unavyoona soko limependeza. Ni kasoko kadogo lakini tunakafanisha kama Kariakoo. Na ni kasoko ambako na waingizia watu kipato kidogo. Kama unavyoona dada anakuambia hawasumbuki kupata vile vidogo vidogo. Na wanajitahidi kupata mafuta na mengineyo hapa hapa. Kwa hiyo kikubwa tunakwambia ndugu yangu, wewe ambao ulizoea kuambia wadada wenzako kuwa wanakosa kazi, wanakuja sokoni kujiuza. Wenyewe walikuambia hawajakuja kujiuza, wanakuja kutafuta hela. Kwa hiyo kama wewe unaona hawafanyi kitu cha maana, pambana na hali yako, lakini wanakuambia waige, kwa maana hawakosi hela mafuta wala hawakosi hela ya sindiria, chupi, gen, vitu kama na hivyo wanakuwa wanaipata kwa muda. Asante kwa subscribe, share, like, share, comment Sadi TV. Acha nikutakie backs. Acha nikutakie siku njema na asante sana kwa support yako kubwa ambayo unaifanya mpaka nakuwa na waka na kuwa na damshi kama na hivi. Popote ulipo Bamsi, Mungu akulinde. Bana, ulikuwa na mimi J4G kijana mahiri Tanzania nikiwa na director mkali, director ambaye anafanya vitu vizuri, ambaye anafanya video nzuri. Ukitaka video nzuri, photo nzuri, fika tu kwa Maston. Unaweza kupata vitu vikali kwa wakati. Bana, tulikuwa kwenye msafara na director M, kijana amazing sana, kijana mpole sana, ukimuona hivi utafikiri kama sio yeye. Acha zako, tukutane muda ujao. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.